Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutakuwa na Meja Steplin Nyaboga wa jeshi la Kenya ambaye amechaguliwa kupokea tuzo ya Umoja wa Mataifa ya mwanajeshi mwanaharakati wa masuala ya kijinsia kwa mwaka 2020. Kisha tutaelekea nchini Ecuador kuangazia hali ya wakimbizi wazee na suala la ajira. Na leo mashinani tunakwenda Guinea. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa Mei mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda na kukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika katika nchi mbalimbali, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN, na pia unaweza kupakua app ya UN News kwenye Apple Store au Google Play na kutupata kiganjani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Chanda chema huvikwa pete, walinena wahenga, na hali ni kama hiyo kwa mlinda amani kutoka Kenya Steplin Nyaboga ambaye amechaguliwa kupokea tuzo ya Umoja wa Mataifa ya mwanajeshi mwanaharakati wa masuala ya kijinsia kwa mwaka 2020. Meja Nyaboga ambaye alikuwa mshauri wa kijeshi wa masuala ya kijinsia alipohudumu katika operesheni ya ujumbe wa pamoja wa Umoja wa Mataifa na Muungano wa Afrika AU wa kulinda amani Darfur UNAMID, ameelezea furaha yake katika mahojiano maalum na Grace Kaneiya akiwa huko Nairobi, Kenya, alikopokea pia habari za ushindi kwa furaha isiyo kifani.
Nilipokea taarifa ya ushindi nikiwa nyumbani na kwa kweli nilijawa na furaha sana kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi katika UNAMID kwa muda wa miaka 2 na kwa hivyo najua nilifanya kazi yangu vizuri, lakini kupokea hili tuzo ilikuwa ni kitu ambacho kilinipa furaha isiyo na kifani. Nilikuwa na msichana wangu na pia na binamu yangu, na vile niliambiwa kuwa nimeshinda, kwa kweli ndio watu wa kwanza niliwaambia na tukafurahia sisi wote pamoja.
Sasa labda tukiangalia tuzo hii, labda kwa mtazamo wako unafikiria inatuma ujumbe gani kwa wanawake walinda amani, hususan ukiangalia kwamba mazingira ambayo mnafanya kazi kwa kawaida yanakuwa magumu?
Kwa kweli kwa walinda amani wanawake wenzangu, tuko na jukumu muhimu katika kulinda amani, na kushinda kwangu kwa hili tuzo ni motisha kwamba kila mwanamke pia ako na uwezo wa kufanya kazi ya kulinda amani na kubadilisha maisha ya yule mwanamke ama msichana ambayo ako kwa
Mazingira ya
mazingira ambayo ni hayana amani. Kwa hivyo ni muhimu sana tujitolee kama wanawake, tufanye kazi ya kulinda amani.
Labda wewe wakati uko msichana mdogo, kuna kwenye familia au kuna mtu ambaye alikupeleka katika labda ulimuenzi, alikuwa mwanajeshi, ulimuenzi na ndio ukataka kuingia katika wanajeshi?
Naam, nikiwa nasoma kulikuwa na jirani yangu ambaye ni mwanajeshi, ambaye nilikuwa nikimuona na ile sare yake, na pia katika hizi waride zilikuwa zinanipea motisha sana ya kutaka kuingia katika kazi ya ulinzi, kufuatia namna ambayo watu walikuwa walivyokuwa na zile kazi ambazo wanazifanya ambao ni kujitolea maisha yao ili kuhakikisha kuwa watu wengine wako sawa. Then kwa hivyo hiyo ilinipatia sana sana motisha ya kutaka kujiunga na ulinzi.
Kama mwanamke, ni changamoto zipi walinda amani wanawake wanapitia, iwe binafsi ulipitia ama ulishuhudia wanawake wengine walinda amani wakipitia?
Changamoto ambazo wanawake walinda amani hupitia, moja ni kutokuwa na watu wa familia ambao wanawashika mkono. Kwa hivyo usiposhikwa mkono hautakuwa na ile motisha ya kutaka kuendelea kufanya hiyo kazi ya ulinda amani. Kwa sababu utakuwa mara unafikiria nyumbani, Kwa sababu wanakusumbua huku na bado unafaa kufanya kazi yako, so kazi yako haitakuwa imefanyika vizuri. Changamoto ingine ni kuwa ukipatiwa zile kazi ambazo hazikupatii ule uwezo wa kuweza kutoka nje na kuenda kukutana na wale wanawake na wale wasichana ambao unafaa kukutana nao ili kuwasaidia katika kujua shida zao na jinsi ambayo ya kuwashughulikia, inakuwa ngumu kabisa, kwa sababu mwisho wa siku hautakuwa umefanya ile kazi ambayo imekupeleka pale, utashindwa kutekeleza majukumu yako.
Utashindwa kutekeleza majukumu yako. Wito wako ni upi kwa nchi wanachama wanaochangia walinda amani?
Wito wangu kwa wanachama nchi ambao wanachangia katika walinda amani ni kuwa tutume wanawake wetu walinda amani katika haya mazingira ambazo hayana amani, kwa sababu wako na jukumu kubwa ya kuangalia maslahi ama masuala ambayo yanawakumba wale wanawake na wasichana ambayo wako kwa hayo mazingira magumu. Kwa hivyo wasipoyaangalia hayo masuala ambayo yanawakumba, hatutakuwa na amani endelevu.
Katika kuelekea siku ya walinda amani duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema mchango wa vijana katika kudumisha amani ni mkubwa na amani haiwezi kupatikana endapo hawatoshirikishwa. Tupate ufafanuzi zaidi kutoka kwa Flora Nducha.
We need a voice to be heard.
All over the world.
35%.
Baadhi ya vijana wakipaza sauti zao na kusisitiza umuhimu wa ushirikisho katika jamii, wakisema wana mchango mkubwa katika kila nyanja ya maisha ikiwemo masuala ya ulinzi wa amani. Na hiyo ndio kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ya siku ya walinda amani ambayo kila mwaka huadhimishwa tarehe 29 ya mwezi Mei. Kupitia ujumbe wake kwa ajili ya siku hiyo, katibu mkuu amesisitiza kwamba katika kila nchi ambako walinda amani wanafanya kazi, amani inaweza kupatikana tu kwa ushiriki wa kikamilifu wa vijana. Dunia inahitaji kuongeza juhudi kushughulikia mahitaji yao, kupaza sauti zao na kuhakikisha kwamba wanashirikishwa katika meza ya maamuzi. Katika ujumbe huo pia Guterres amesema walinda amani zaidi ya milioni 1, wanawake na wanaume ambao wako mstari wa mbele katika maeneo ya mizozo na wengine zaidi ya 4,000 ambao wamepoteza maisha yao wakiwa kazini, huduma na kujitolea kwao asilani hakutosahaulika. Ameongeza kuwa licha ya vikwazo vilivyochangiwa na janga la korona au COVID-19 na pia kuwaweka katika hatari ya maambukizi, wanawake na wanaume hawa wameendelea kutimiza majukumu yao na kusaidia mamlaka kupambana na janga hilo la COVID-19. Katibu mkuu amesema walinda amani hawa wana jukumu kubwa la kuwalinda na kuwasaidia vijana, hususan wasichana na vigori, kupunguza ukatili na kudumisha amani. Mathalan, ametoa mfano nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wanawasaidia vijana walio hatarini kuingizwa jeshini na makundi ya wapiganaji na kuwapa suluhu mbadala na endelevu badala ya kushiriki machafuko. Kwa mantiki hiyo, Guterres amesisitiza kwamba moja ya nguvu yetu kubwa ni vijana wetu walinda amani na hasa wasichana walinda amani ambao wanachangia kila siku kutokomeza ubaguzi wa kijinsia na kuhamasisha wanawake na wasichana kusaka fursa zingine ambazo si za kitamaduni. Katibu mkuu amehitimisha ujumbe wake kwa kukumbusha kwamba walinda amani wa Umoja wa Mataifa wanasaidia kulinda amani katika maeneo ambayo ni ya hatari sana duniani. Leo na kila siku, amesema, tunaenzi kujitolea na ujasiri wa walinda amani wetu kwa kusaidia jamii kuachana na vita na kuelekea katika mustakabali salama na imara zaidi.
Punde ni mashinani ambapo mradi unaoendeshwa na Umoja wa Mataifa umerejesha matumaini kwa wajasiriamali ambao biashara zao ziliathiriwa na janga la COVID-19. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa, video, makala pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Ili kuweza kuishi maisha ya kistaarabu na staha, ni wajibu kuwa na shughuli ya kuingiza kipato. Mzee Agapito Andrade, mkimbizi raia wa Colombia anaishi nchini Ecuador, imekuwa ngumu kupata ajira na hivyo hata mlo kwake umekuwa tabu, huku janga la ugonjwa wa corona au COVID-19 likiongeza ugumu maradufu kupata ajira. Taarifa zaidi tuungane na Assumpta Massoi.
Kila siku asubuhi Agapito Andrade anaamka bila kufahamu atakula milo mingapi kwa siku hiyo. Mkimbizi huyu raia wa Colombia mwenye umri wa miaka 65 hana ajira wala pensheni ambayo ingemwezesha kuwa na fedha za kujikimu. Kama maeneo mengine ya wakimbizi, imekuwa vigumu kwa Agapito kupata ajira rasmi katika nchi iliyompokea, kitu ambacho kimekuwa kigumu zaidi kutokana na janga la COVID-19.
Siku nyingine tunapata kwa tabu kifungua kinywa, hatuna chakula cha usiku na mara nyingine tunakosa kabisa kifungua kinywa. Saa nyingine mimi na mke wangu tunapata mlo mmoja tu kwa siku.
Vilma Estacio, mke wa Agapito, mkunga raia wa Ecuador kutoka mji wa San Lorenzo unaopakana na Colombia, anasema akipata fedha atanunua kuku, akisema
Yo atiendo las parteras, las paridoras cuando
anasema ninatoa huduma kwa wanawake wajawazito. Kama watoto wamekaa vibaya tumboni na waweka vizuri na wachunguza hadi wakati wa kujifungua utakapofika. Nikilipwa pesa nitatumia pesa hiyo kujinunulia kuku.
El pollito.
Kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, wakala wa wakimbizi wa Umoja wa Mataifa na shirika la kuhudumia wazee HelpAge, asilimia 64 ya watu wazima waliopo Amerika ya Kusini hawakuwa na uwezo wa kupata mshahara kila mwezi, na wale waliokuwa wakipata mshahara walieleza kuwa hauwatoshi kujikimu. Neira Valencia, katibu wa asasi ya wastaafu ya San Lorenzo, anasema hili janga limebadilisha kila kitu. Huu umri wa watu wazima wazee, kwa mfano, kwenye mifuko ya hifadhi hawapati dawa zote wanazohitaji. Kwa mzee yote anayekuja hapa kutoka kokote kule, kama ni Colombia au Venezuela, milango iko wazi na tunawakaribisha. Agapito bado anaendelea kusaka ajira ili aweze kujikimu.
Na sasa ni mashinani, tuungane na Mamadu Bari, mjasiriamali wa mazao ya nyuki na mmiliki wa kampuni ya Aud, akizungumzia athari za COVID-19 kwenye biashara yake na jinsi kituo cha biashara cha Umoja wa Mataifa ITC kilivyomnusuru.
Nous n'arrivons plus à exporter nos produits.
Hatukuweza tena kuuza nje ya nchi bidhaa zetu kutokana na kufungwa kwa viwanja vya ndege. Tuliweza kuuza kidogo tu nchi jirani kupitia mipaka ya barabarani. Njia pekee iliyosalia ni kupitia mpango wa Integra wa ITC wa kutupatia vijana wa kusambaza asali zetu kwa wateja kwa kutumia pikipiki. Mjasiriamali wa sasa anataka kuwa huru. Ni yule ambaye anataka kuuza ujuzi wake na wakati huo huo asalie huru.
Son savoir-faire tout en restant indépendant.
Shukran sana Mamadu Bari kwa ujumbe huo. Nami kufikia hapo naweka nukta hadi siku ya kesho kwa habari nyingine. Lakini kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw na vile vile subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu inafahamika kwa Habari za UN. Halikadhalika katika Twitter rambaza Habari za UN. Pia kiganjani tunapatikana kupitia app ya UN News unayopakua Apple Store na Google Play. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.